Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Don't put your trust into big long gun. The big long gun make the kill man son. A bad man down, so a next man come. So the war now don't you the big long gun.
Yes I, yes I, yes I. Karibu sana kwenye mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica na katika visiwa vya Caribbean. Hii inaitwa Caribbean Report na leo hii tumeanza na moja kati ya nyimbo kali inaitwa Been Long Gone kutokea kwa Pinchers, moja kati ya danso kali kutokea Jamaica, production kali ikiwa ni ya Airwave Jam Records, bonge moja la dancehall, na wimbo huu una uwezo wa kucheki mtandaoni pia na kupata vibe zaidi kutokea kwa Pinchers, inaitwa Big Long Gone.
You said fi Lego them thing there. Fi go boots war. Pincers and a them king there.
Yes I. Na taarifa gumzo kutokea Jamaica ni kuhusiana na star anayetamba na benga lake kali kitaani Jamaica nzima, mzee wa Protocol Skeng amezungumzwa sana wiki hii katika mitaa na huwa anazungumzwa kutokana na mambo yake mengi, hususan anapofanya performance kutumbuiza na future ya muziki wa Jamaica kwa sasa. Skeng ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kweli kweli na huwa ana kichafua akifika kwenye stage kama hivi yani. Yes I. Sasa Alkaline ameamua kumjumuisha Skeng kwenye tamasha lake ambalo linafahamika kama New Rule ambalo litafanyika Julai 2 katika uwanja wa taifa wa Jamaica, na watu wengi wameanza kuzungumza kuhusiana na tamasha hilo baada tu ya Skeng kuwa moja kati ya watu ambao watawasha moto kwenye New Rule ikiwa ni Julai 2 kwenye uwanja wa taifa wa Jamaica. Na kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba Jamaica wasanii wa reggae wanafanya show kubwa kwenye big stadium kama uwanja wa taifa, ni shughuli kweli kweli kujaza pale. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza pia kutokea kwa kina Alkaline, wakina Skeng na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi kutokea nchini Jamaica. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Na POPCAAN ameonyesha kuumizwa vilivyo wiki hii kutokana na taarifa za msiba wa mshikaji wake wa karibu rapper Big Hypes au Hypo. Msanii huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na POPCAAN. Hivyo POPCAAN wiki hii amechapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii akiweka wazi ya kwamba alijaribu kumuonya mshikaji kuhusiana na issue za mtaa, hususan kuhusiana na magenge, lakini ndo hivyo, RIP Big Hypes au Hypo.
Yeah, people, so if you look on Hypo page, you notice that he actually came to Jamaica already, link up with POPCAAN, and all of that. So POPCAAN, he was close to this man, and it's like POPCAAN I say him warn him about certain things. So you see me, it's like POPCAAN sorry for hear what one with the rapper Big Hypes.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Alright, ni kama vile mfalme wa dancehall Vybz Kartel amekuwa mtu wa kuwashauri watu kuhusiana na mipangilio yao ya fedha kwenye wimbo wake mpya ambao umetoka wiki hii. Dancehall song inaitwa Money kutokea kwa mfalme wa dancehall duniani anaitwa Vybz Kartel, na Wajamaika wengi wameanza kusifia pini hii mpya kutokea kwa Vybz Kartel wakisema alright teacher. Ikumbuke Kartel mwenyewe aliwahi kusema ya kwamba yeye ni teacher, achana na Harmonize. Tafuta hii ngoma afu ukisikiliza utaniambia tu ya kwamba kweli Vybz Kartel ni teacher. Inaitwa Money kutokea kwa Vybz Kartel, the king of the dancehall.
When you make the money, don't you make the money vanish. When you make the money, don't you make the money.
Vybz Kartel I say, when you make the money, don't make the money vanish. If you done it pan girl, you is a dummy, not a girl. It's be things Vybz Kartel attack in this new one right here. You see me, the man say, listen what he must say. Him never tell you in a Spanish.
Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes, I. Tetesi zinazosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Masicka huko Jamaica. Sasa mahusiano ya Masicka yamekuwa on trending na wengi wanasema kwamba inawezekana kwamba Masicka yupo katika mahusiano mapya. Hii ni mara baada ya star kufanya mahojiano na kugusia pia kuhusiana na issue za Entire Florida pamoja na Masicka, jambo ambalo limeibua mambo mengi mtandaoni, japokuwa bado hayana confirmation ya moja kwa moja. Je, Masicka yupo kwenye relation mpya au ni kipi ambacho kinaendelea?
Why Star don't talk that as she and Masicka really there? Entire Florida know. And because Masicka don't own up him girls, she a play it off.
Yes, I. Sasa tumalize na Foota Hype kama kawaida, mzee wa kuzungumza, na anamaliza na kuzungumzia kuhusiana na mameneja wawili kwenye industry ya muziki wa Jamaica, Romeich kupitia Romeich Entertainment na Sharon Banks. Amesema ya kwamba mameneja hao wamekuwa na shida au wamekuwa wakipambana na vikwazo vingi wakifanya kazi na wasanii wa Jamaica kutokana na tabia zao. Hivi tabia za wasanii wa Tanzania zikoje? Na tofauti ya tabia za wasanii wa Tanzania na Jamaica ni ipi, hususan katika kiwanda cha reggae na dancehall? Wasanii wa Jamaica ni wasanii ambao usipowapa kitu basi wataenda wakichukue. Umeona bana? Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa manage, ijapokuwa kuna watu ambao wamefanikiwa kama Romeich kupitia Romeich Entertainment inaendelea kuzalisha vipaji vingi vikubwa kutokea Jamaica ambavyo ni vipaji vikubwa katika dunia sasa hivi. Mfano mzuri ni Shenyang Boss aka Shansi Shansia. Hii ilikuwa ni Caribbean Report. Mimi ni Eugene Peter, tukutane katika mfululizo wa Caribbean Report nyinginezo, lakini bado Caribbean Experience inaendelea. Kwa hiyo endelea kubaki hapa kwa sababu tuna taarifa nyingi pia kwa ajili yako. Yes I.
Ni Caribbean Report.